Mariamu aliyemzaa Yesu, Yesu aitwaye Kristo.
Eh. Ehe. Mpe. Mariamu alimzaa Yesu, Yesu aitwaye nani? Cornelius.
Yeah.
Yesu aitwaye nani?
Kristo.
Kumbe Kristo ni jina la nani?
La Yesu.
Sio nini?
Sio tini.
Kumaanisha Cornelius hana nini?
Ako na tini.
Ah, kumbe Kristo ni jina la nani?
La Yesu.
Sio nini? Sio dini. Unaona baba? Baba, kumbe Kristo ni jina. Sasa wewe unampenda Yesu?
Yeah, sana.
Hebu mpe huyo. Baba anampenda Yesu.
Hey.
11:29 Mathayo.
Inasema hivi 11:29 Mathayo Mtakatifu, jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Ehe. Na nani? Cornelius. Yesu anasema tujifunze kwake, si ndio?
Ndio.
Kwa maana yeye ni mpole na mnyenyekevu wa nini? Wa moyo, si kweli?
Yeah.
Tukijifunza kwa Yesu, kama Yesu aliingia kanisani, mimi na wewe na watu wote walioko hapa tunafaa tuende wapi?
Kanisani.
Na kama Yesu alikwenda msikitini, mimi na wewe na hao wote walioko hapa twende wapi?
Msikitini.
Unamjua mamake Yesu? Mama ya Yesu unamjua?
Yeah.
Anaitwaje?
Maria.
Mariamu. Waislamu wanamheshimu Mariamu, wakaweka chapter nzima katika Quran, sura ambayo kwamba ina aya zaidi ya 17 kuhusu kumsifu Mariamu na mtoto wake Yesu. Hebu sikiza Mungu anasemaje, 19:16 Qurani, alafu twende hapo mbele kidogo.
19:16 Namtaja Mariamu kitabuni humu alipojitenga na jamaa zake akienda mahali upande wa mashariki wa msikiti.
Ehe. Eh. Ndiyo. Mpe. Mariamu alienda upande wa mashariki wa nini?
Wa msikiti.
Na watu wanaokwenda msikiti ni watu wa dini gani?
Waislamu.
Kumaanisha Mariamu alikuwa mtu wa dini gani?
Muislamu.
Sasa hebu angalia mtoto wa Mariamu naye. Baba, ile 16 Luka.
E baba, 4:16 Luka inasema hivi, 4:16 kitabu cha Luka Mtakatifu inasema, akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi ilivyokuwa desturi yake.
Ehe. Ndiyo. Ehe. Akaenda Nazareti. Ehe. Ndiyo. Ehe. Kama mpatie Cornelius. Desturi ya Yesu, tabia ya Yesu, mwenendo wa Yesu ilikuwa ni kuingia katika nyumba inaitwa sinagogi. Sinagogi unajua maana yake?
Hapana.
Aha. Lakini mimi pia sijui, lakini Biblia inajua. Ukurasa 1229 King James Version.
Sinagogi.
Muoneshe.
Anaona hapa sinagogi maana yake ni msikiti wa Wayahudi.
Ehe. Ndiyo. Ehe. Mpe. Kumbe sinagogi ni nini?
Msikiti ya Wayahudi.
Ye, mama yake Mariamu katika Qur'ani alienda wapi?
Msikiti.
Na mtoto wake alipozaliwa akaenda wapi?
Sijui.
Ah, imesema sinagogi, sawa?
Yeah.
Kumbe Yesu alienda katika sinagogi. Yesu si mtoto wa Mariamu?
Yeah.
Akaenda wapi?
Msikiti.
Ambaye msikiti unaingia watu wa dini gani?
Waislamu.
Kumbe Yesu alikuwa nani? Cornelius.
Yeah.
Kumbe Yesu aliingia msikitini, alikuwa nani?
Hapo sijui.
Haujui. Sasa mpe huyo, atajua tu, hauna wasiwasi wote, utaweza kujua.
Pale pale tu.
Baba, 12:25 Mathayo.
Naam. 12:25 Mathayo Mtakatifu.
Inasemaje? 25.
12:25 Mathayo ni mtakatifu.
Inasemaje?
Inasema basi Yesu akijua mawazo yao akawaambia, kila ufalme.
Ehe. Ehe. Eh. Eh. Yeye pende nafsi yake ataiangamiza. 12:20 na ngapi hapo?
Yohana,
Eh.
kama sijakosea hata
Marko ama Yohana?
Yohana
Yohana.
12:25 Yohana.
Inasemaje?
Inasema hivi, yeye apendaye nafsi yake ataiangamiza, naye aichukia nafsi yake katika ulimwengu huu ataisalimisha hata uzima wa milele.
Ndiyo. Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Ehe. Hata mpe. Kumbe mtu anapotaka kwenda katika uzima wa milele aisalimishe nafsi yake. Aisalimishe nini?
Nafsi yake.
Mtu anapotaka kuwa Muislamu anafanya nini? Anasalimisha nafsi yake, anasilimu.
Yeah.
Na Yesu anasema na wewe pia ufanye nini?
Muslimu.
Ukisilimu utakuwa dini gani?
Muislamu.
Kumbe Yesu anataka uwe nani?
Muislamu.
Kuanzia lini?
Leo.
Saa ngapi?
Saa hii.
Waislamu takbiri. Wangapi wanamkaribisha katika Uislamu ndugu yetu? Angalia. Hao wote Cornelius wanakukaribisha katika Uislamu. Sasa ndugu yangu Cornelius, kuwa Muislamu si lazima uchukuliwe upeleke kwenye mto Ndarugu kule kwetu.
Yeah. Eh.
Unajua kwetu ni Ronda kule chini. Sasa tuna mto mmoja unaitwa Ndarugu, sasa imekauka. Wakati imejaa maji ni hatari sana pale kupita. Sasa hatutakupeleka kwa maji. Kusilimu ni kutaja mambo mangapi?
Mawili.
Mawili. Unakiri ya kwamba Mungu ni mmoja.
Yeah.
Unakiri ya kwamba Mungu aliteremsha manabii.
Yeah.
Ah, wewe ni Muislamu. Wewe ni nani?
Muislamu.
Muislamu anaamini Mungu yupo na Mungu aliteremsha manabii. Ushanipata eh? Kwa hivyo wewe ni Muislamu.
Nimekupata.
Sawa sawa? Au unasemaje Cornelius?
Ah.
Eh?
No.
Ah, hujaamua kuwa Mkristo Muislamu bado?
Bado.
Una swali gani?
Sina swali.
Hauna swali.
Yeah.
Ah, mimi ningependa kuuliza swali. Sawa eh?
Sawa. Ni sawa.
Ningependa kuuliza swali.
Yeah.
Je, Yesu aliwahi kuingia kanisani?
Eh.
Ah, wapi?
Uko Israel.
Ah, huko Israel.
Yeah.
Mpatie huyo. 21:12 Mathayo.
21:12 Mathayo 21,
Eh. Nishaitwa baba, lakini siozeshi. Teremka.
ndio nashangaa. 21
20:12.
21:12 Inasema Yesu akaingia ndani ya hekalu akawafukuza wote waliokuwa wakiuza na kununua hekaluni, akazipindua meza za wabadili fedha na viti vyao waliokuwa wakiziuzia njiwa.
Ndiyo. Maliza.
Akawaambia, imeandikwa, nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala.
Ndiyo. Mpe. Yesu alifukuza watu waliokuwa wakiuza kwenye nyumba ya Mungu kule Israeli, si ni kweli?
Yeah. Ni ukweli.
Akapendua meza na nini?
Na viti.
Na viti.
Yeah.
Wakati amependua meza na viti, akasema nyumba yangu itaitwa nyumba ya nini?
Ya sala.
Kumbe nyumba ya sala haifai kuwa na meza na nini?
Na viti.
Kanisani kuna meza na viti.
Yeah.
Kumbe si nyumba ya nini?
Sijui hapo.
Ah, msikiti kuna meza na viti.
Sijaingia msikiti.
Ah, haujaingia msikiti.
Yeah.
Msikiti kuna carpet. Nini?
Carpet.
Carpet. Hakuna meza na nini?
Na kiti.
Kwa maana ni nyumba ya nini?
Ya sala.
Nyumba ya sala. Na ndio Yesu alifundisha watu kuabudu. Sasa wewe ukiabudu kama kuna meza na viti hapa, ngojea kichwa kitapasuka. 26:39 Mathayo. Hebu tumuulize Yesu. Teremka.
26:39 Mathayo Mtakatifu.
Inasemaje?
Inasema akiendelea mbele kidogo,
And then he went a little further.
akaanguka kifulifuli,
Akaanguka kifulifuli.
akaomba akisema,
Mpatie ndugu yangu. Yesu alipokuwa akimwabudu Mungu, kichwa chake anaweka wapi?
Chini.
Asante sana. Watu gani ambao kwamba wakimwabudu Mungu anaweka kichwa chini?
Waislamu.
Ala, kumbe Yesu alikuwa nani?
Muislamu.
Ana wewe dini gani?
Eh?
Na wewe dini gani?
Mimi ni Mkristo.
Kumbe wewe ni mpinga nani?
Asipinge mtu mimi.
Ah, Yesu alienda wapi?
Mimi kwa kulingana na vile mimi ni Mkristo, najua Yesu alienda kanisani.
Ah, andiko hiyo ni Biblia tunasoma ama ni Qur'ani?
Ni Biblia.
Inasema Yesu alienda wapi? Hata mama anakujibu pale. Mama akisilimu yule anamuita Mariamu. Eh? Unasikia?
Yeah.
Sasa ndugu yangu, Yesu alienda msikitini. Wewe unakwenda wapi?
Kanisani.
11:17 Wakorintho wa kwanza. Huko kanisani jamani kuna nini?
11:17 Wakorintho wa kwanza.
Ndiyo.
11:17 Wakorintho ni wa kwanza.
Nakupata.
11:17 Wakorintho wa kwanza. Lakini katika kuagiza haya siwasifie kwamba mnakusanyika, si kwa faida bali kwa hasara.
Ndiyo. Si bali Maliza.
Kwa maana kwanza mkutanikapo kanisani, nasikia kuna faraka kwenu.
Nasikia Mpe. Maandiko ya Biblia inasema kanisani kuna nini?
Eh?
Ah, nasema hivi, watu wanakusanyika si kwa faida bali kwa Wapi hapo?
Hasara. Kanisani.
Kwamba kanisani hakuna nini?
Eh?
Sijakuita. Maandiko yamesema kanisani kuna nini?
Watu.
Ah, kuna nini hapo?
Hasara.
Kumbe wewe unapata nini kila siku?
Hasara.
Unataka hasara ama faida?
Faida.
72:18 Qur'ani, teremka.
72 18 Qur'ani 72:18 inasema, na kwa hakika misikiti yote ni ya Mwenyezi Mungu.
18 inasemaje? Ndiyo. Ndiyo. Mpe. Kwa hakika misikiti yote ni ya nani?
Mwenyezi Mungu.
Lakini kumbe faida inapatikana wapi?
Eh?
Faida inapatikana wapi?
Msikitini.
Hasara inapatikana wapi?
Kanisani.
Unataka hasara ama faida?
Na faida.
Kwa hivyo kwa faida utaipata wapi?
Msikitini.
Uko tayari pata faida?
Eh.
Uko tayari eh?
Niko tayari.
Basi kuingia katika Uislamu haina masharti ndugu yangu, upate faida, ukuwe na Yesu. Unaona Yesu?
Yeah.
Sisi Waislamu tutakuwa na Yesu hapa na hapa. Unaona?
Yeah.
Uko mbinguni. Kwanza unajua Yesu alikuwa Muislamu mwenzetu. Tunakaa pamoja, tunapiga mpunga yetu pamoja pale, pilau yetu safi kule paradiso. Shalipata eh?
Nimekupata.
Matunda ya kila aina. Unasikia Qur'an nasema Mungu, yani unaona ukikula ndizi, ukule ndizi sita unavimbiwa tumbo, kweli si kweli? Lakini huko mbinguni unakula ndizi unatamani, unakula tu, unakula tu na hakuna kwenda choo. Mungu amesema huko paradise. Mambo mazuri, hakuna kufa, hakuna kuugua, hakuna kuwa mgonjwa. Sawa sawa ndugu yangu.
Sawa.
Sasa ili uwe Muislamu utafuata maneno machache haya nyuma yangu, sawa sawa?
Ah ah.
Sasa tena unakataa.
No.
Una swali lingine kabla sijaendelea mbele?
Sina swali.
Hauna swali.
Yeah.
Sawa sawa. Umeonaje mafundisho?
Mafundisho iko sawa.
Iko sawa.
Yeah.
Lakini siku za usoni siku moja utaingia katika Uislamu, si ndio?
Hakuna siku.
Utaingia tu.
No.
Kwa maana hauna dini.
Niko na dini.
Inaitwaje?
Mkristo.
Andiko Ukristo dini iko.
Eh?
Kuna andiko linasema Ukristo ni dini ya Mungu.
Biblia.
Atoa tusaidie. Alafu unaona ndugu yangu alikuwa anauza sandara. Riziki Mungu anatoa popote ulipo. Wewe unahubiri mambo ya Mungu hapo, wateja wanakuja kununua sandara hapo. Wewe unaona ni ajabu ya Mungu ama uoni? Na pengine ungezunguka mpaka sasa ungekuwa hujauza sandara mbili. Teremka baba, ngoja wewe mtu wa sandara wewe. Wewe kwanza usiposilimu wewe MSDA wewe. Una swali lingine?
Hapana.
Kwa hivyo mimi kitu kimoja ningependa kumjibu Muislamu swali aliuliza, alafu nikuje kwako. Aliuliza katika Biblia,
Yeah.
Kweli kulikuwa na Agano la Kale na Agano Jipya. Nani aliunganisha vitabu hivi? Naona shekhe, hiyo mada itakuwa ni mada tuzungumzie sasa hivi, ama kwa kuwa wakati ndio nasema ni mdogo. Kwa hivyo tutazungumzia kesho kati ya Biblia na Qur'ani, na tutazungumzia Qur'ani, yani Biblia, Agano la Kale na Agano Jipya ilikuwaje mpaka ikawa pamoja, ikawa inaitwa Biblia. Biblia imetoka na lugha ya Kigiriki, maana yake Biblos, mkusanyiko wa vitabu. Kwa mfano, Wagiriki ndio walipeana jina Biblos. Kwa mfano, kitabu cha Hesabu ukaweka na kitabu cha Kiswahili, ukaweka na kitabu cha Kiingereza, Wagiriki wanaita Biblos, yani Biblia, mkusanyiko wa vitabu. Kwa hiyo tutaangalia waliokusanya vitabu waliruhusiwa na nani kukusanya vitabu. Mungu akijalia kesho na kesho kutwa tutakapokuwa hapa insha Allah. Kuna mwingine ana swali kabla tujaendelea mbele? Kuna mtu alikuwa na swali? Hebu Waislamu wangapi mkono juu? Waislamu, barakallahu fikum wa jazakallahu khair. Wakristo wangapi? Wakristo. Wakristo. Asante. Namuona Mkristo mnyenyekevu hapa. Mama ujambo? Usikimbie mama. Mimi ni ndugu yako bwana. Habari ya kushinda? Naomba kusalimia. Tusalimiane tu. Mama, habari?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Jacinta.
Oh, Jacinta, una jina nzuri. Jacinta, umeokoka au bado?
Nimeokoka.
Asante, na Bwana ni mwokozi wa maisha yako, sivyo?
Eh.
Asante. Kwa hivyo unalala na Yesu, unaamka na Yesu.
Ndio.
Sasa wakati unalala na Yesu na mzee wako naye?
Sio kulala hivyo.
Oh, nataka kujua kwa namna gani. Njoo mwape kidogo. Mama ananifurahisha, kuja tu kidogo. Jacinta, dakika moja. Dakika moja mwite Jacinta hapo. Mama amesema sio hivyo.
Jacinta karibu.
Simama tu hapo, usikae chini, simama tu hapo karibu. Simama tu, nataka tujadiliane. Mpe Jacinta kipaza sauti. Dada Jacinta, umeokoka kwa kanisa gani? PCEA, Full Gospel, Happy Church, Redeemed Team, Jehovah Witness, Kaforonokia, ABC, KBD, KD, KCC, KM, KKMD. Wewe ni wa gani?
Full Gospel.
Full Gospel. Asante.
Una swali yote ungependa kuuliza Waislamu? Usiogope, kuwa huru.
Nimesikia mkisema ya kwamba Yesu alikuwa Muislamu.
Ndiyo.
Alikuwa Muislamu aje?
Haya, Yusufu alikuwa Muislamu aje?
Asanti sana. Unasema hautakubali lakini Mwirigi ndiye atakuja. Yesu alikuwa Muislamu hivi. 4:16 Luka.
4:16 Luka.
Si unajua mjumbe apigwi?
Kabisa.
Ndio, sikiliza, Yesu alikuwa Muislamu vipi?
4:16 kitabu cha Luka mtakatifu.
Aha.
Inasema kanda Nazareti, hapo alipolelewa,
Akaenda Nazareti. Na ni hapo Nazareti Bwana Yesu alipolelewa.
Na siku ya Sabato,
Na siku ya Sabato Bwana Yesu
akaingia katika sinagogi,
akaingia katika sinagogi
kama ilivyokuwa desturi yake.
Patie mama. Kumbe Yesu alikuwa anaingia nyumba inaitwaje?
Sinagogi.
Sinagogi unasikiaga ni nini?
Sikiaga ni kanisa.
Hebu muoneshe kwa Biblia isiwe unasikiaga. Inasema sinagogi ni nini? Mama.
Sinagogi maana yake ni msikiti wa Wayahudi.
Mpe mama. Kumbe sinagogi sio kanisa, ni nini?
Msikiti.
Kwa hivyo Yesu alikuwa anaingia wapi?
Alikuwa anaingia msikiti.
Umeuliza Yesu anakuwa Muislamu vipi? Anakuwa Muislamu hivyo kwa kuingia wapi? Mfuate Yesu mama. Yesu ni daraja ya kuvuka mto, ukitaka kuvuka tunakukaribisha kwa Yesu. Yesu nampenda sana mimi. Amenifanyia miujiza mingi, alitoa kanisani akanipeleka msikitini. Mimi naenda msikiti kama Yesu. Wasemaje mama, tushikane mkono twende msikitini?
Siwezi enda msikitini.
Kwa hauwezi enda wapi?
Mimi siwezi.
Mpe huyo maiki. Waraka wa kwanza Yohana 2:4. Yeye hawezi. Yesu anaweza kwenda kwa msikiti, lakini mama hawezi enda msikiti. Ina maana mama leo unamkataa Yesu hadharani mbele ya watu ndani ya stage Nakuru town. Teremka chini.
Waraka wa kwanza wa Yohana.
Ndio.
Ngapi mwalimu?
Waraka wa Yohana 2:4.
2 mstari wake wa 4.
Ndio.
Waraka wa kwanza Yohana 2:4. Yeye asemaye nimemjua wala hazishiki amri zake ni muongo.
Ndio. Ndio. Ukisema unamjua Yesu na ushiki amri za Yesu, wewe unatudanganya mama. Teremka chini.
Wala kweli haimo ndani yake.
Wala kweli haimo ndani yake.
Lakini yeye alishikaye neno lake,
Lakini yeye anayeshika neno la Yesu,
katika huo upendo wa Mungu umekamilika kweli kweli.
Ukishika amri za Yesu utakuwa unapendwa na Mungu.
Inazidi kusema katika hili twajua ya kuwa tumo ndani yake.
Ndio. Wewe najua mama, unajua uko ndani ya Yesu, si ni kweli?
Yeye asema ya kuwa anakaa ndani yake.
Ikiwa unasema ya kuwa Yesu anakaa ndani yako,
imempasa kuenenda mwenyewe vile vile kama yeye alivyoenenda.
Mpe. Kumbe kama Yesu anakaa ndani yako, inafaa uchukue mwenendo wa nani?
Wa Yesu.
Na Yesu tumeona alikuwa anaingia wapi?
Sinagogi.
Ambayo ni hapana, ni Biblia inasema Yesu anaingia ndani ya msikiti. So inafaa ushike mwenendo wa Yesu. Na wewe uingia wapi? Kwanza utakuwa mzuri sana tukuite Fatuma.
Siwezi.
Ha?
Siwezi.
Unamkataa Yesu?
Imani yangu. Imani yangu. Najua ya kwamba Yesu anaokoa, anadumisha, na hata hakuna mahali ambapo huwezi enda kuombea Mungu.
Iko mahala huwezi.
Kwa hata hapa saa hizi tuko hapa.
Kuna mahala huwezi enda kuombea Mungu. Kuna mahala huwezi. Kama kanisani huwezi enda kuombea Mungu. Hawezi, haifai. Niulize kwa nini? 2:12 Ufunuo Yohana. Kuna sehemu huwezi enda kuombea Mungu. Mungu haombewi kila mahala. Mahala kama kanisani si mahala ya kwenda kuombea Mungu. Nĩkĩ gĩtũmaga mũthiĩ mũkahoere Ngai harĩa atagĩrĩire kũhoerwo? Ngai agĩrĩire kũhoerwo harĩa arenda we mwenyewe. Kanitha-inĩ ti handũ ha kũhoera Ngai, nĩ handũ ha kũhoera ũ. Na nĩkĩo kũigua alama ciothe cia ngoma cionekire thĩinĩ wa makanitha mũno AIC na PCA kuonekire alama cia ngoma rĩrĩa ciarutagwo nginya thĩinĩ wa mbunge ya Kenya. Alafu no ũrathiĩ kanitha kũu. Kanitha kwanza nĩ goka juzi. Niĩ ona nĩ makaga mũno ngĩigua Mũgĩkũyũ akiuga niĩ ndĩ Mũkristo, ngarigwo ũyũ Mũgĩkũyũ karĩ wa nakũ, ũyũ nĩ Mũgĩkũyũ kweli?
Kana ribukeni to Mũgĩkũyũ wa ma ndangĩbuata ĩ ũrĩa karĩng'a ndangĩbuata Ũkristo, to Ũgĩkũyũ na Ũkristo nĩ ta kũhanania mwaki na mbamba. To Mũgĩkũyũ aikagia atumia makĩria momwe, Mũkristo eragwo one man one wife. Mũgĩkũyũ ahoyaga Ngai ũmwe, Ngai ũrĩa ũmbĩte kĩrĩma gĩa Kĩrĩnyaga, ka Ngai mũmbi, na Mũkristo aratwĩra Ngai agayũkanĩte maita matatũ ta thambutha, kwa rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Roho Mũtheru. Ũcio ti Ũgĩkũyũ, kũu nĩ kũũra. Mũgĩkũyũ ahoyaga, arũme mahoyaga marĩ aiki kĩũngano-inĩ, na arũme marĩ aiki matiatũnganaga ta mbembe na mboco. Ũkristo mũracemania ta mbembe na mboco kũrĩa, mũrarũgarũga kanitha-inĩ hamwe na rukaruka saba kũu nĩ gũthahia kĩgongona. Mekĩraga tũkuo tũkinyĩte gũkũ tũirĩtu twa thikũ ici, karathiĩ kũhoya Ngai gekĩrĩte nguo ĩkinyĩte haha. Pasta kũrĩa akĩhunjia areyonera kũrĩa, arathoma ona mbaburĩti cia ngari. Hatari! Teremka chini.
Yeye aliye na sikio
Yeye aliye na sikio
na alisikia neno hili ambalo Roho yaambia makanisa.
na asikie neno hili ambayo Roho anayaambia makanisa. Hii gari inataka kusonga. Teremka chini.
Inasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika,
Ndio. Na kwa malaika wa kanisa liloko Pergamo andika,
haya ndiyo neno yeye aliye huo upanga mkali
haya ndiyo anayonena yeye aliye na huo upanga mkali wenye makali kuwili, hapo kanisani cha nani?
wenye makali kuwili, na pajua ukaapo penye kiti cha enzi cha Shetani.
Na ndiye mwimbaji akaimba, shaitani ndũrĩ tha waingĩrĩire kũ, ũkĩingĩra kanitha-inĩ ũkĩeheria gĩtĩ kĩa mũhunjia ũkĩiga gĩaku. Patia mama. Unasikia maneno? Kumbe kiti ya shetani iko wapi? Anasikia raha mama. Gĩtĩ kĩa ngoma kĩrĩ kũu. Na no kuothia ndamana tene kwanza we ũngĩtwo Fatuma rĩtwa rĩu rĩroka wega mũno. Nĩo no ũgĩtwo Fatuma niĩ.
Niĩ
Nĩwona ũrĩa wĩyohete wega.
ndingĩtĩkĩra, thikĩrĩria. Unaona, usihukumu, usije ukahukumiwa.
Ndio. Ehe.
Sasa kama ni kuhubiri, hubiri neno la Mungu, watu wakuwe huru, lakini usihubiri kanisa.
Na ndio mimi naeleza watu.
Maana hata wewe hujui umekamilika kiasi gani. Neno la Mungu linasema hakuna mtu perfect isipokuwa ni Mungu.
Sikiliza.
Kwa hivyo hata wewe ukihukumu, ujue utakuja kuhukumiwa.
Kweli. Mimi si hukumu, nafanya hivi. Mpe huyo maiki. 17:17 Yohana. Mimi si hukumu mtu.
17:17 Yohana.
17:17 Yohana.
Inasema hivi 17:17 kitabu Yohana Mtakatifu.
Ndio. Ndio.